We hauna huruma. Kwa mfano we uwe na dada yako kafiwa na mume, kesho yake saa 11:45 message ikaingia kwenye simu yangu kuwa salio lililokuwemo kwenye simu imehamishwa kwenda.
Kwa hawa mabwana walifika Kaliua, wamevaa t-shirt za kampuni ya Yas, zamani Tigo, wanasajili line. Wakamwambia huyu mama, sogea hapo uonekane hapo hapo. Yeye mama huyu ni mjane. Ulifiwa na mume wako lini? Alifiwa na mume wake mwaka jana. Mume wake alikuwa anafanya katika kazi kampuni za mafuta. Alimwachia hela, lakini mpaka hawa na mtapeli alikuwa na milioni 40 kwenye akaunti yake ya NMB. Anauza, ana duka la vitambaa pale Kaliua mjini. Sasa walichokifanya walipofika dukani wakamwambia tunataka tukusajilie lipa namba. Na yeye mama kweli anahitaji lipa namba. Kwa hiyo wakamkalisha pale, wakaanza kumsajilia lipa namba. Wakamwambia toa namba yako ya siri. Akatoa namba yake ya siri. Alipotoa namba yake ya siri, wakamwambia sasa lipa namba ili iweze kukubalika lazima iunganishwe na mfumo wa benki. Kwa benki hawezi kukubali kama wakamuuliza una simu benki, akasema ndiyo nayo, basi tufanye mawasiliano ili benki waturuhusu tuweze kuingia ili lipa namba iweze kukamilika. Kwa mama akaona ameshikilia, akawaingizia namba zake za siri. Hawa jamaa nafikiri wakawa wameisha aidha zipiga picha au wamezimaki. Baada ya hapo wakasema baada ya dakika 20 lipa namba itakuwa imekamilika. Ile laini yake wakaichomoa, wakaweka laini nyingine ambayo sio ya kwake, wakaondoka. Walivyoondoka mama anashangaa kupiga simu, simu hazitoki, haelewi, kumbe laini waliyomwekea sio ya kwake. Wameshamtapeli. Ameondoka usiku huo, mama wa watu akakimbia kwenda kuangalia simu yake, kilichomshtua akaona sijui 190,000 kama inatoka, haelewi imetokaje, kutoka kwenye namba yake kwenda mtandao mwingine wa Tigo. Akashtuka. Alivyoenda benki, anaambiwa benki hela zako, anatoa kadi yake, hela zikoje? Hakuna hela. Wamemwachia shilingi 6,000 tu, mbali na milioni 40 na kitu na kidogo. Wameacha shilingi 6,000 tu hawa majamaa. Yeye ana mke wake anamlea yule pale kwa hela za utapeli. Huyu mama hana mume, abaki hivyo hivyo, ana watoto anasomesha. Kwa niendelee kukupongeza RPC, kikweli tunayo, lazima niwe nawapongeza. Tunaendelea kuwapongeza na tuna intelijensia nzuri sana. Huyu jamaa makachero wetu wamemkamatia Babati. Tukasema mumrudishe, lazima mtoe hela ya watu ndio mtoke hapa Tabora. Kwa mtakaa hapa, mwende mchange, mwambie ndugu zenu na kamera ziwaone ndugu zenu, wewe Freddy na mwenzio sijui ni Messi, mlipe hela ya watu ndio muondoke hapa. Unanielewa? Mimi nilifikiri unasema labda sio mimi au sijui. Mama amekuja amewatambua. Waliokuja nani na nani? Hawa ndio walikuja. Mama tumemuita amekuja amewatambua kwamba ni kweli waliokuwa wameniibia, waliokuwa wamenitapeli ni hawa. Na wao wanakiri kwamba kweli walifika na wakamtapeli, wakamfanyia ulaghai huo, hela wakachukua wakaondoka. Wana gari moja wanasema, alafu angalia milioni 40 ndani ya hizo wiki moja mbili, hana hata shilingi. Anakaa baa kuanzia asubuhi mpaka kesho kutwa. Akimaliza anarudi kwenye utapeli. Leo anatuambia hapa, anamwambia RPC nipo tayari kulipa milioni 10 10 kila wiki. Manake tumwachie hapa katapeli mwingine aje kulipa hapa. Waambie ndugu zako walete hela hapa, ulipe hela ya watu. Si ndivyo unavyosema? Tapeli sio kampuni ya simu. Tapeli ni huyu, ni Fred. Ila ametumia jina la kampuni ya simu na wao wenyewe nyuma hapo pia alikuwa ni mwajiriwa wa kampuni ya Yas kwa ajili ya uwakala ule wa kusajili line. Na wanamtambua. Kwa bwana wewe dalali alipopata hizo milioni 40 inavyoonekana amenunua gari moja na aliyemdalalia yule pale naye tumemkamata. Wakawa wanasafiri kutoka Dodoma sijui kwenda Katavi, sijui ndio ni utapeli, mjomba wake. Wote tumewakamata.
Wanajua hii ni syndicate tu, hakuna asichokijua, na yule mama anajua kila kitu.
Mimi naitwa Fatuma Nasoro Abdalla, nakaa Kaliua, mfanyabiashara, nauza vitambaa. Walikuja hao vijana wawili kwenye ofisi yangu, wakasema wanasajili namba ya lipa namba, wanatoka kampuni ya Yas. Basi mimi nikakubali, wakaanza kunisajilia. Walivyoingia katika prosesi za benki, wakasema hii simu yako umeunganisha na simu benki? Nikamwambia ndiyo. Akasema sasa ili benki ikubali kupata wewe lipa namba, unatakiwa iruhusu benki. Basi mimi nikawa nimebonyeza namba zangu za siri bila wao wenyewe kujua. Lakini baadaye wakaja wakaondoka na laini yangu ya simu ambayo ndio iliyokuwa imeunganishwa na simu benki. Wakaniambia sasa dada, sisi tunatoka, baada ya dakika 20 tunarudi, tutakuletea hiyo karatasi yako ya lipa namba, utaanza rasmi matumizi. Basi nimekaa mpaka dakika 20, nikasema mbona hawa kaka mbona hawarudi? Baadaye ndo akaja dada mmoja hivi waga ni mteja wangu, akaniambia dada, nimekupigia simu yako yani upatikani. Nikamwambia mbona simu ninayo hii hapa. Ndo baadaye kushtuka sasa mimi ndo kumpigia yeye ili nijue kwa nini sipatikani, ndo kuangalia namba nyingine wameniwekea, wakaondoka na laini yangu. Ndo nikakimbia moja kwa moja kwa wakala. Nikafika nikamuelezea wakala, nikamwambia wakala ifunge kwa sababu laini yangu nimeunganisha na simu benki. Basi wakala akawa amesema ameshaifunga, baadaye akaniswapia namba hiyo hiyo ya Voda. Basi nikaendelea, nikaenda zangu nyumbani. Kesho yake saa 11:45 message ikaingia kwenye simu yangu kuwa salio lililokuwemo kwenye simu imehamishwa kwenda lipa namba ya Yas. Ndo hapo niliposhtuka, nikawapigia wale huduma Vodacom, nikaongea nao, nikawaelezea ilivyokuwa. Ndo akasema hii hela imetoka, haijachukua muda mwingi, ngoja tuizuie. Ndo akawa Voda wameizuia, wakanipa masaa 24. Ndo hapo akili kanituma, nikasema hapana, ngoja nikimbie benki. Ndo kwenda benki moja kwa moja, nikamwambia nataka niangalie salio. Wakaniruhusu, nikaenda kuangalia salio. Nilichokikuta kwenye salio ni shilingi 6,000 tu. Ndo hapo nilipokimbia moja kwa moja paka kwa manager, nikamwambia manager, mimi nilikuwa na salio na nimeshaibiwa, alafu mimi na watoto wadogo na ni mjane, sina mume. Ndo akaniambia hivi, wewe umeibiwaje? Ndo nikamuelezea ilivyokuwa, kwa walikuja kunisajilia laini. Kitu ambacho mimi nilichokosea ni ile namba ya siri kuiweka mule, na kisha wakaondoka na laini yangu. Ndo mimi na manager tukaenda pale, akaenda kuangalia zile orodha. Sasa ndo akaniambia, dada, hela zako zimetoka saa 6 usiku, zote zimetoka zinaenda kampuni ya Yasi, lipa namba Yasi, lipa namba Yasi. Ndo akaniambia niende kituo cha polisi. Ndo nikaenda moja kwa moja paka kituo cha polisi. Fika kituo cha polisi nikaelezea, nikawapa na hiyo statement benki. Kwa kweli polisi wamenishughulikia, polisi wamenisaidia, na pia mkuu wa wilaya kanisaidia, mkuu wa mkoa, wote wamenisaidia kwa kweli, nashukuru sana. Mpaka hawa wamekamatwa hawa. Hawa ndio waliosababisha mimi maisha yangu kuwa magumu. Mimi sina mume, nina watoto wadogo, wote wananitegemea kusoma. Kwa nini mnachonifanyia hivi? We hauna huruma. Kwa mfano we uwe na dada yako kafiwa na mume, alafu aje afanywe kitendo kama hiki, wewe utajisikiaje? Wewe nakuuliza, wewe uliosema wewe sio tapeli, nakuuliza. Una huruma? Mimi na watoto wadogo wananitegemea, mwingine ni mdogo kabisa, kila kitu kinaniangalia mimi, unaenda kunifanyia hiki. Bado nilikuambia we kaka usije kuwa ni tapeli, ukasema hapana, shika na kitambulisho changu hichi hapa, mimi natoka Yasi. Kumbe we ni tapeli, umeniibia, umenirudisha kila kitu nyuma. Mimi sasa hivi nahangaika, sina kitu, vitu vyote umeshabeba, mali yote nilioachiwa umechukua. Naomba kama unanisikia nirudishie haki yangu. Hiyo ni haki yangu, ni kwa ajili ya watoto wangu wadogo wananiangalia mimi.